Salamu alaikum popote pale ulipo, ni siku nyingine tena. Mimi naitwa Ali Mzuri, hii ni JembeSports. Karibu kwenye mahojiano yangu mimi na MZEE MUCHACHU, Mchachu baba lao, Simba baba lao. Tunafahamu kwamba mzunguko wa kwanza kwenye baadhi ya timu umemalizika. Tunasubiri mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo ambao utachezwa kesho pale mkoani Lindi, alafu baada ya pale watu wote watakuwa michezo iko sawa na tutakuwa tumemaliza hili duru la kwanza. Lilikuwa na vitu vingi sana, duru ambalo tumepitia kashikashi nyingi sana, kelele zimekuwa nyingi, kila mmoja aliongea hivi. Karibu tuzungumze na MZEE MUCHACHU atoe maoni yake kwenye huu mzunguko wa kwanza, kipi amekipenda, nini anatarajia kukiona kwenye mzunguko huu wa pili ambao ni mzunguko wa lala salama ama lala kwa buriani. MZEE MUCHACHU, salamu alaykum.
Wa alaikum salam brother.
Naona leo uko ndani ya Brazil.
Ah, kabisa. Unaona udumbuzi uliotinga Brazil. Umeona bwana? Na jana tumempiga mtu goli 4. Mimi nishakwambia sisi ndio mabingwa kombe la dunia.
Mnaenda kukutana na Croatia sasa.
Hakuna wasiwasi. Yeyote anayekuja anachukua tu. Salada alba.
Jana umempiga kama ngoma.
Kabisa. Umeona watoto mwishoni wale kufunga goli ngapi wanacheza samba. Mpaka kocha anacheza samba. Ile ndio burudani bwana.
Yaani mpira unapata magoli na unapata burudani.
Kabisa, kabisa. Raha sana jana. Kata jana mambo yalikuwa mazuri sana. Naona mpaka mwenyekiti wa rais wa Yanga yupo huko. Nimemwona. Umeona bwana.
Amevaa jezi yake ya Yanga.
Amevaa jezi yake ya Yanga. Sawa. Wacha tangaze, lakini pale itakiwa avae jezi ya Tanzania. Kuitangaza nchi yetu ya Tanzania Kabisa.
ili watu wajue.
Umeona bwana.
Lakini hata Yanga wakiona sio Yanga inatokea Tanzania.
Sawa, lakini si mpaka mtu aulize. Lakini mtu akamwona mtu kavaa jezi ya Yanga, ya Simba, ya sijui ya Simba ya nini? Ya Tanzania. Mambo yalikuwa bom bam bam.
Bwana MZEE MUCHACHU, tumemaliza mzunguko wa kwanza. Timu yako bahati mbaya ama bahati nzuri imemaliza kwenye nafasi ya tatu. Akiwa kwanza ni Yanga, pili Azam, wa tatu Simba. Ulikuwa ni mzunguko wa namna gani katika huu raundi ya kwanza?
Kwanza mimi nashukuru sana mwana bwana kwamba tumemaliza mzunguko wa kwanza na kuwa sisi katika nafasi ya tatu, sio mbaya sana. Umeona bwana. Mzunguko wa pili itakuwa na ushindani sana tena sana. Kila mtu sasa umeona bwana anatumaini kwamba yeye atafanya vizuri na umeona bwana tupate kuwa mshindi, mtu akupata ubingwa. Umeona bwana. Hii sasa lala salama, lala buriani wanasema.
Leo ndo mzunguko mgumu, kwa mzunguko huu unatoa makundi matatu, wanaotaka ubingwa, wanaoitaka Big Four, lakini pia kuna watu ambao hawataki kushuka daraja.
Kabisa, ndio nakwambia ni hii sasa hivi ndio kasheshe. Ukisikia kasheshe ndio hii katika hii mzunguko wa pili. Kila mtu atakuwa akubali kupungua kirahisi. Wala hakuna timu itakubali kushuka daraja. Kila timu inataka kufanya vizuri ashuke daraja. Maana ukishuka daraja kupanda inachukua muda.
Watu wanasema mzunguko huu zile ahadi za milioni 20, 10 ndo huwa zinachanganya.
Wache atoe tu ahadi kila mtu anapotoa, kama juzi danganya toto ile wao wanacheza A na B, hapo akwambia kishinda milioni 20, dakika za mwisho unaona goli hilo, umeona bwana. Basi ndio kawaida mipira yetu hapa Tanzania sasa hivi ndio hivyo hivyo, umeona bwana, ya shakala bagala shakala bagala tu.
Inakuuma kwa namna moja ama nyingine ukiona timu inaahidiwa ahadi kwamba ukimfunga fulani utapata kiasi kadhaa cha fedha.
Mimi naona katika hizo ahadi wanazotolewa zinapotolewa, mimi naona zote za ahadi hizo juu ya Simba tu. Kwa ngumu Simba tu basi. Umeona bwana? Sasa sisi kwa bidii zetu wenyewe, umeona wachezaji wetu wanajituma mara mbili yake kwamba tupate ushindi, umeona bwana, ama tupate draw, lakini saa nyingine tunaikiwa ngumu mpaka wanataka tufungwe. Umeona bwana? Kwa Simba tu, lakini kwa timu nyingine laini watu wanaachia kama hawataki.
Lakini hata Yanga leo tumeona watu wamewekewa ahadi.
Ahadi sasa si ndio nakwambia wale wenyewe kwa wenyewe bwana. Ile siku ya mechi magari yao yale mabasi mawili yalikuwa pale pale Samora amekaa chini pale. Sasa tuseme nini? Umeona bwana? Salah na Ghalib mtu na ndugu yake bwana. Umeona bwana? Sasa hawezi kubali kwamba timu fulani katika zile moja ifungwe, Yanga ifungwe na Yanga aletetea ubingwa. Ile wameweka we mpaka dakika za mwisho chwa mpira mwisho.
Lakini inaonekana kwamba Salah yes is Silent Ocean, GSM, Ghalib yeye ni GSM, kwa hiyo kila mmoja hapa anadhamini, anaitetea timu anayoidhamini.
Kuna ona we haya bwana, mimi nakataa kabisa. Hiyo swala hilo mimi nalikataa. Umeona bwana? Wao utaona siku tukicheza sisi raundi ya pili wale. Umeona bwana, watatuwekea ngumu ile mbaya. Safari sio milioni 20, utaambiwa milioni 40.
Inaongezeka.
Inaongezeka dau. Sasa hapo tena kila mtu akufa uwanjani tena. Lakini sisi bwana tuna Mungu, hatuna wasiwasi. Maana tunacheza tuna Mungu sisi. Kila tunapoingia uwanjani tunaomba Mungu mechi yetu tushinde, umeona, ama tutoke draw, tukifunga ndio matokeo ya mpira. Watu hakatai, wala tugombani.
Na kama Costa walivyokuwa wanakukazia.
Ah, si umeona matokeo yamekaza wewe. Matokeo yako yamepigwa salasa. Baadaye wanasema nini? Ah, tawi letu lile. Sasa kila Simba inaposhinda tunaambiwa tawi letu. Sasa sijui tawi letu na je, hawa mtani tukimfunga naye tutaambiwa tawi letu.
Watu wanasema kwamba mapumziko watu wakaenda kuzungumza kule.
Ah, ndio hayo mazungumzo ya kimpira. Mara sasa sisi tusemeje? Na wakati wao wanasema mpira wao Tigo Pesa. Sasa sisi tusemeje? Mwana bwana. Ndio kawaida ya kuzungumza, kila binadamu kusema ndio wajibu wake.
Lakini wao wanaona kama ile mechi ya Coast kipindi cha kwanza wamekaza, kipindi cha pili wamelegea.
Ah, wamezidiwa kimpira bwana. Umeona siku ile mwenye chama yule alipofanya vitu vyake. Umeona nani yule mtoto nani huyu?
Pili.
Fili alipofanya vitu vyake. Wale ule mpira siku amepigwa ile mbaya. Tena tumeona tena hizo tatu zinatosha, lakini kwa siku hiyo apigwa hata hamsa.
Lakini umemaliza ligi mkoani, bado pale kwenye kinyang'anyiro tunaonekana Yanga, Azam afungwi. Jana akashinda tena goli moja. Azam ana mechi ya 7 afungwi.
Ah, saa mechi ya nane.
Ya 8 afungwi.
Mechi ya nane haijafungwa. Ah, sijui na atakuwa nani unbeaten ya ngapi sasa?
Hii unbeaten ya 8.
Hii ya nane unbeaten. Sasa zikiendelea huko tena naye itakuwa kila siku na kutangazia unbeaten, unbeaten, unbeaten. Sisi Simba tuna unbeaten bwana. Nakwambia sisi kawaida yetu kushinda, kufungwa, kutoa, ndio kawaida yetu.
Nyinyi masuala ya unbeaten yenyewe hamyataki.
Hatutaki kabisa. Sio faida yake ni si unaona juzi wamefanya kwa jezi Yanga. Wa unbeaten imeandika 49. Ah, sasa faida yake ni umeona bwana? Ile faida mimi sioni faida yake, ile unataka kufanya biashara kuuza jezi tu basi. Umeona bwana? Ile biashara bwana.
Lakini ushindani pale kwenye nafasi za kugombania ubingwa umeonekana ni mkubwa sana. Tofauti ni alama 2 kwa alama 1. Unaamini ushindani huu ukienda kwa ubora huu, bingwa nani?
Ah, mimi siwezi kutangaza bingwa nani. Umeona bwana? Siwezi kutangaza kwa sababu bado mzunguko mechi 14 bado mzunguko ukichukulia na kwetu na mara 15. Siwezi kutangaza kwa sababu wachezaji wanapata kuumia, wachezaji kama hivi juzi mchezaji wetu mmoja alikapewa red card. Umeona bwana? Sasa huwezi kusema kwamba mimi nitatangaza kwamba Simba bingwa, hapana. Ngoja tufikie katikati, tushafika mechi 10, umeona, tumeshapita watu kwa pointi 5, 6, 7. Pale ndio anza kujitamba kujidai kwamba Simba sasa hivi bingwa. Lakini sasa hivi siwezi.
Kama wazee wa unbeaten wanavyojia wanatangaza ubingwa.
Hawache. Umeona bwana? Kwanza safari tushamaliza kombe la dunia, tunakuja kwenye ligi, tunakuja kwenye ligi, tunakwenda kwenye kombe la Afrika, na wao wanakulisha kwenye kombe la washindi, kuna FA, kuna Mapinduzi Cup. Mzunguko mkubwa hapo, wachezaji wengi watachoka. Lazima mkae mkijua kwamba wachezaji nao binadamu nao wanachoka. Umeona bwana?
Wale watu ambao wanatabiri kwamba wao mabingwa ndo mwisho wa siku wanalia wakikosa ubingwa, mzee Mchachu.
Ala, wewe unafahamu nini? Tena utalia sana. Na hivyo vifaa tunavishusha si mchezo, mimi nakwambieni. Mwasitaki kutangaza kwa sababu wa mwa bwana wakubwa nini hawa wote wako Qatar. Mwa bwana. Nafikiri labda kule ndio wanaangalia wachezaji gani na wachezaji gani, umeona bwana. Umeona Babla yuko kule, umeona bwana. Umeona Sano yuko kule, Twageni kwa kule, labda saa nyingine wakirudi huko warudi na wachezaji 5, 6, 7. Sasa wachezaji wanarudi si masiara huko.
Lakini GSM pia engineer naye yupo kule.
Sawa, kila mtu angalia wachezaji wake. Kila mimi nishakwambieni kila mtu abebe mzigo wake.
Engineer naye anapapasa kaona baba mbona muda mrefu yupo kule afu arudi?
Ala, anajua yule mtoto wa kike, si unajua wewe. Yule anaangalia tu. Mwana bwana, siri siri tu. Wewe bwana njoo. Wewe bwana njoo. Mwana bwana.
Lakini Manzoki bwana nasikia tetesi kwamba huenda asije Simba.
Ah, hilo swala gumu sana hilo. Na Manzoki. Kwa swala gumu sana hilo. Siwezi kujua sasa wamefikia wapi viongozi. Mwana bwana. Tunachokitaka sisi wasitufiche. Viongozi wasitufiche. Umeona bwana?
Waweke mambo hadharani.
Waweke mambo hadharani, watutangazie wachezaji gani, wachezaji gani, tena tuletee wachezaji wa maana. Sio tuletee wachezaji kama lete mzungu.
Mlete mtu ala baadaye yalla anaondoka. Tunataka wachezaji wa maana tuletee. Kwa sababu sisi safari tunataka tubomoe kule mtani tarehe 22. Si hatutaki tena, sio unbeaten na draw sio ya nini. Si tunataka safari tumpige mtani.
Lakini mtani anaonekana kwamba anakusumbua huko kwenye ngao.
Na kwenye ngao mimi ile hainisudishi sana ile. Ngao ligi kwa sababu pale nahitaji pointi 3 bwana. Mimi lakini safari sitaki pointi 1 kwa mtani. Mimi nataka nipate pointi 3.
Umezichoka pointi.
Nishachoka tu makabati haya. Nishachoka mimi safari nataka nimpige mtani.
Timu unayo sasa kumpiga
timu nayo, umeona bwana, timu nayo na wachezaji dirisha dogo sina sajili. Umeona bwana, timu tunayo.
Mtu wa kutoboa kumtoboa Mdaka Mishale.
Ala, Mdaka Mishale siku yote anaona mishale miwili miwili, sio midomo mmoja mmoja, tena miwili miwili au mitatu mitatu.
Mdaka Mishale.
Atafuata. Atakuwa idaki mishale.
Sababu mzunguko wa kwanza umepoteza mwenyewe, jioni Aziz Ki anachomoa.
Si ndio nakwambia, mwaba yule kutokana na yule kocha kutoka, yule kocha katufanyia mambo sasa kwa maana. Yule kocha Sana kwa dharau na kwa kutoa wachezaji wote wazuri.
Dharau Yanga. Kuna mechi zishaisha.
Ala, mechi haijaisha muda. Ukicheza na Yanga bwana mpaka dakika 90 mwaba kipenga kikilia pepe pepe ujue mpira umekwisha, umeshinda.
Lakini sio unaongoza, unaona mechi imeisha.
Wakati wote unaweza kasazisha. Ika yale yale tena.
Unaona jamani, Simba wa jamii walianza naona watu wote waliondoka uwanjani.
Kabisa.
Wewe mwenyewe ulikimbia mzee Mchachu.
Mimi mechi ile sikwenda.
Hilo kwenda.
Sikwenda ile mechi, ilikuwa maki na kazi zangu, sikuweza kwenda ile mechi. Mimi nikienda uwanjani kila mtu ananiona, kila mtu.
Au sasa ujifiche, ndio ukifika watoto wanaanza kushangilia.
Siwezi kujificha mechi mimi siogopi. Wala angalau saa nyingine nakuwa na pressure. Lakini na meza kabisa kidonge changu cha pressure, nikifika pale uwanjani sianguke.
Ukiangalia unaona pressure iko juu.
Sana tena. Mechi big mechi ile. Mwa Kabisa ile inakuwa big match.
Wote postini wamekaa pale. Watu wanaona jamani hapa si itakuwaje hapa.
Mwa ndio maana ndio kama ilivyo mechi kama zile zinakuwa zina hofu sana, zinakuwa maana zina matatizo mechi kama zile.
Mzee Mchachu, na tuzungumze kuhusiana na shughuli ya Young Africans walioifanya juzi baada ya kufikisha unbeaten 49 na wameingia historia kuwa timu ya nne barani Afrika. Wa kwanza ni ASEC Mimosas akifuatiwa na klabu Tunisia, klabu timu ya Tunisia ile, lakini watatu kuna timu kutoka Ivory Coast, lakini wanne ni Young Africa. Wamefanya sherehe kwa namna moja ama nyingine, walistahili Yanga kufanya sherehe ya kufikisha mchezo wa 49.